Na mtazamaji, siku ambayo wanajeshi 10 waliaga dunia akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla, ilikuwa ni siku hiyo hiyo ambayo mwanajeshi Kanali Duncan Keitany aliaga dunia. Alikuwa adhimishe miaka 29 ya ndoa. Brian Mushiri anaarifu zaidi.
Katika makazi yao katika mtaa wa Rongai, tunakaribishwa katika boma lake mwenda zake Kanali Duncan Keitany. Tunapishana njia na wakuu wa jeshi waliofika kutoa rambirambi zao. Hapa mjane wake anawakaribisha wote waliofika pale. Anasema kwamba amempoteza rafiki wake wa karibu wa miaka 29.
We did our marriage on 18th of April 1995. And exactly it's the same date he passed on. That is supposed to have been our anniversary. We have been married for 29 years. So I can say it has been a journey, and I really thank God. At times you don't want to believe. One thing, my husband was somebody with a lot of humor, that whenever we are in the house, he likes making jokes. Eh? And we always laugh. Alafu kitu ingine, anatunulianga nyama sana. Yeye anapenda nyama. So I don't know, we are going to miss that because he likes roasting the meat, he likes the meat for us.
Anasema katika siku yenyewe alikuwa kazi ya mbali na kufikia usiku huo hakuwa amepata taarifa ya ajali yenyewe. Anasema kwamba bwana yake alipenda sana kusaidia wengine na mara kwa mara alijisahau mwenyewe katika nia yake ya kusaidia wengine. Mwanawe akimsherekea baba yake kama mcheshi na mwenye furaha.
Unfortunately, those were the news that were given to us. It was so hard. I couldn't believe it. Yeah. Because I knew he was going to come home that night. The previous day we had there were so many things that weren't in the house at that time. So in the morning on Thursday, he had left with all the water bottles, all the milk bottles. We just knew he was coming back home.
Kanali Duncan Keitany atazikwa katika shamba lake huko Eldama Ravine Jumamosi hii, nayo misa ya wafu itafanyika Ijumaa hii kwa wanajeshi wote waliofariki kwenye ajali hiyo. Brian Mushiri, NTV, Nairobi.
Na mtazamaji, ni kwamba serikali za kaunti